Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita, fakam lillahi min ayadin wa ni'am سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلامي دين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء. أخرجه الثلاثة وصححه أحمد. Karibuni ndugu zangu watazamaji wapendwa katika kipindi chenu ambacho tunaendelea kufundishana kalamu Sayyid al-Abrar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maneno ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo tunayasoma katika kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Katika mlango ambao tunaendelea katika kuusoma ni mlango unaohusiana na masala ya ahkamul miyah, hukumu za maji. Tulizungumzia hadithi ambayo iliyotangulia kuhusiana na masala kama haya ambayo yanahusiana na masala ya maji. Katika hadithi ya leo, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni hadithi ambayo mpokezi wake ni mmoja katika as-sahaba al-kiram ambaye ni Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri. Huyu ni sahaba kati ya masahaba ambao alipokea maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hadithi hii, ndugu zangu wasikilizaji na ndugu zangu watazamaji, tunapoitizama na tukaiangalia tutapata faida ambayo ni kubwa kabisa, kwamba masahaba ni wale ambao waliokuwa ni harisin, wanapupa katika kujua na kujifundisha mambo ya dini yao kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati wowote wanapoona mushkil na tatizo limetokea, haraka wanauliza. Na hii ni moja katika faida ambayo mara nyingi huwa tunaambiana kwamba unapokuwa hujui jambo lolote, jambo kama lile usichukue kias kwa kichwa chako ukasema pengine ni hivi nitafanya, au pengine ni vile nitafanya, bila ya kuuliza mtu ambaye ni mtegemewa katika masala kama hayo au katika masala ya kiilmu. Mara nyingi watu wanapotea, Watu wanakosa mwelekeo kwa sababu wametumia kichwa chao katika masala ya dini bila ya kuuliza yule ambaye ni mtambuzi katika mambo ya dini. Huu ni mfano ayuha almustami'un alkiram, huu ni mfano ndugu zangu watazamaji, walmushahidun alkiram, watazamaji wapendwa, huu ni mfano mzuri kwamba tunaona as-sahaba wanapoona jambo lolote kuna tatizo, moja kwa moja wako na Rasulullah alayhi salatu wassalam, wanauliza, Mtume anawajibu. Haitokuwa ni mara moja wala mara mbili wala mara tatu wala mara 100. Hiyo ndiyo ilikuwa ni tabia ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kwamba kulikuwa na kisima. Kisima kama hichi ndani yake kulikuwa na uchafu mbalimbali. Kama tunavyojua, saa nyingine mtu anaweza kuona shimo, watu kila mmoja akawa yuwarusha kwenye shimo kama lile, ikiwa ni makaratasi, ikiwa ni vitu mbalimbali. Na twaelezwa kwamba hata wanawake walikuwa saa nyingine zile vitambara vyao katika wakati wanapokuwa wanajitahirisha ama wakati wa kutumia katika siku za ada zao, pale mahali kwenye kisima hicho ndicho kilikuwa chatumika katika kurusha, ndio ilikuwa ndio dustbin yao katika kurusha vitu kama vile. Sasa yale maji yaliyomo ndani ya kisima, kuna masala mawili. Masala ya kwanza ni yale maji ya kisima. Huwezi ukayapimia maji ya kisima kuwa ni ndoo moja ama ni ndoo mbili ama ni majerikeni 10. Maji ya kisima ni mengi kwa sababu yanatoka maji ya kisima, wingi wake ni mkubwa. Kisha maji kama yale yamechanganyikia, yani yamekuwa pamoja na yale makaratasi na uchafu uchafu ambao unaurushwa pale ndani. Ikawa masahaba wanashaka, sasa haya maji tutayafanya nini? Maji ni ya kisima, tutayafanya nini ya Rasulullah? Twaweza kuyatumia katika tahara zetu? Hapa ndio mahali ambapo Mtume alisimama kuwaeleza sasa hukumu ya maji kama haya yaliyomo ndani ya kisima yatafanywa nini. Mtume alayhi salatu wassalam, aljawab ambalo alolitumia katika masala kama haya alisema, innal maa tahurun, maji ni tahara. An-nuqtatu al-ula, kifungu cha kwanza ni kifungu hichi ambacho Mtume amekizungumzia akisema innal maa tahurun, hakika ya maji tahurun ni tahara. Na nadhani nawakumbusha ndugu zangu watazamaji, kalimatu tahur bifathi ta, maana yake ni tahirun bidhatihi wa yutahiru lghair, ni tahara yenyewe yale maji na yanaweza kutahirisha kitu chengine. Ndiyo maana ya tahur. Ukizungumzia tuhur ni utohara. Tahur ni sifa ya maji ambayo ni tahara yenyewe na yanaweza kutahirisha kitu chingine. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam azungumzia hili suala akisema, baada ya kujiwajibu hili sual akisema innal maa tahurun, hakika ya maji ni tahara. Naam, kuna qaida ambayo tunaielewa. Qaida kama hii inasema kwamba al-aslu fil ashyai al-ibaha, asli katika vitu vyote ni halali. Hata ukiangalia ndani ya Qur'ani, kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba Mola anatuonyesha katika vitu ambavyo kwamba asli katika vitu kuwa ni halali.
Vitu vya haramu ni vitu vya kuzuka ambavyo hutajwa kwamba ni kitu kadha kadha kadha, na ndiyo katika tartib al-Quran unapochunguza Mola Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia vitu vya haramu na vitu vya halali, vitu vya halali havitaji kwamba ni kitu kadha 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 ni halali, lakini unapoangalia katika masala ya haramu utamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumzia vitu vya haramu na kuvihisabu kwamba haramu ni hii, haramu ni hii, haramu ni hii. Kiangalia katika Suratun Nisa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu vya haramu kwamba, kwa hivyo vitu vya haramu ni vitu vya kuhisabika. Ina maana nini? Ina maana ya kwamba al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asli katika vitu kuwa ni halali. Usibakie katika vitu vingine ambavyo vimehesabiwa ndani ya Qur'ani. Ichukue hii qaida na uitembeze katika kila mahali. Al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asli katika vitu kuwa ni halali, na asli ya maji kuwa ni tahara, asli ya maji kuwa ni tahara. Sasa vipi itaondoka tahara ya maji wakati kumeingia kitu ambacho kimebadilisha maji kama yale? Maji kabla hayajatiwa sukari ndani yake yanaitwa maji, na maji kama yale tahara. Lakini unapochukua sukari ukaitia ndani, sasa maji kama yale yashaongezeka, utasema ni maji ya sukari, hayatakuwa ni maji tena ya kawaida, ni maji ya sukari. Kwa hivyo asli ya maji kuwa ni halali ni kuwa ni tahara, aslu ya maji kuwa ni tahara, ila kuingia kitu ambacho sasa kitakuwa kinabadilisha ile mazingira ya maji, yakawa sasa maji kama yale yametoka katika utahara yameingia katika jambo lingine. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii, ayuha almushahiduna alkiram, katika hadithi hii atuambia innal maa tahurun, hakika ya maji ni tahara, la yunajjisuhu shay'un akhar, la yunajjisuhu shay'un. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un, hakika ya maji ni tahara, hayanajisishi na kitu chochote. La yunajjisuhu shay'un, hakuna kitu kinaweza kunajisisha yale maji. Akusudia hukumu hii kukusudia yale maji ya kisima, sio kwamba maji yote hayawezi kunajisiwa na kitu chochote. La, maji yakiingia kitu ambacho ni cha najisi yakabadilisha mazingira ya maji, pengine katika utamu wake, pengine katika harufu yake, pengine katika vitu kama hivyo, ikiwa ni rangi yakabadilika rangi, yakabadilika harufu, ikabadilika tamu yake, maji kama yale tayari yashabadilika. Ushaona? Kwa hivyo unaona maji ambayo la yunajisuhu shay'un, Mtume alayhi salatu wassalam ikawa yuwazungumzia maji kama yale ambayo yaliyomo pale kwenye kisima, kwa sababu ni mingi. La yunajisuhu shay'un, ni maji ambayo hayawezi kunajisishwa na chochote. Na ndiyo katika masala kama haya, ayuha almushahiduna alkiram, katika masala kama haya ulama wakatofautiana katika hukumu ya maji kama yale. Fadhahaba Malikun ila annahu tahurun qalilan kana au kathira. Alimamu Malik yeye ndiyo akaja na hili suluhisho kusema ya kwamba maji ni tahara, yawe ni machache au yawe ni mingi, ni tahur na yanaweza kutahirisha kitu chengine, yawe ni kidogo au mingi, kwa sababu ya hujja kama hii ya hadithi Mtume aliposema innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un. Hapa ndiyo mahali alimamu Malik ameshika, yawe ni maji machache yawe ni maji mingi, la yunajjisuhu shay'un, hayawezi kunajisishwa na chochote. Kwa sababu ya hadithi kama hii ndiyo akatumia hukumu kama hiyo. Na Wahakama biadami tuhuriyatihi idha ghayarat an-najasa ahada awsafihi, idha ghayarat an-najasatu ahada awsafihi. Alimamu Malik akasema yanaweza kubadilika yakawa vingine yale maji ikiwa moja katika sifa zake imebadilisha, ikiwa rangi imebadilika katika yale maji, ikiwa harufu imebadilika katika yale maji, ikiwa ni tamu. Sasa hapo maji yanaweza kutoka katika hali yake ya kawaida yakawa yakiwa ni machache kwa sababu ya kubadilika moja katika sifa zake, tayari yatakuwa maji yamebadilika. Na hapa ndio Alimamu Malik ameshikilia kwa sababu ya hadithi kama hii. Wadhahabat ash-Shafi'iyatu walhanafiyatu walhanabila ila qismati almai ila qalilin tadurruhu an-najasatu mutlaqa wa kathirun la tadurruhu illa ma ghayyara ahada awsafihi ath-thalatha. Fadhahabat ash-Shafi'iyatu, ulama ash-Shafi'iyya wale ulama wa madhhabi al-Imam ash-Shafi'i na madhhab ya al-Imam ya Abu Hanifa na al-Hanabila, wao wakagawanya maji kwenye sehemu mbili. Wakasema ikiwa maji ni machache, tadhuruhu najasatu mutlaqa, najisi inadhuru katika maji machache moja kwa moja bila ya kusema hili wala lile. Wao wakashika hapa mahali kwamba tadhuruhu najasatu, maji machache yanadhuriwa ni najisi, yawe yani yanadhuriwa na najisi mutlaqa bila ya kuangalia huku na huku. Wa kathirun la tadhuruhu, na maji mengi hayadhuru, maji mengi hayadhuru, kwa sababu kila kisima maji ni mengi, na Mtume ndio akasema innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un. Kwa kutizama maji ya kisima ni mingi, ndio wakasema maadamu yalikuwa ni mingi, basi la tadhuruhu najasa, najisi haidhuru, kwa sababu ndani ya kisima kama kile bila shaka kulikuwa na najisi nyingi, kwa sababu ikiwa kuna masala, kuna mambo ya vitambara vya kina mama ambao wakati baada ya kumaliza mambo yao ya ada zao wanachukua vitambara kama vile wanatupa pale, bila shaka ndani kuna najisi, ndani kuna damu na mengineyo, kwa hivyo kuna najisi nyingi, lakini kwa sababu maji ni mingi, basi maji kama yale hayakuchukua najisi kama ile. La yunajisuhu shay'un, hayadhuriwi na najisi kama ile. Hii ndiyo hadithi ambayo Abu Sa'id al-Khudri ametueleza katika masala ambayo Mtume aliulizwa kuhusiana na kisima kama hichi, na Mtume akatoa hukumu kama hii, na tumepata faida ayuha almushahiduna alkiram, faida ya kwamba vipi maji machache hukumu yake na masala ya najisi, na vipi maji mengi na hukumu yake katika masala ya najisi, na ara na maoni ya ulama Alimamu Malik alivyotwambia na Ashafiiya na Alhanabila na Alhanafiya walivyotwambia katika masala kama haya. Kwa hivyo ikiwa maji ni mingi ambayo yatakuwa ni mingi sana, hata najisi ngapi zikawa ndani, la tadhuruhu najasa. Mtume ashasema innal maa tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ayuha almushahiduna alkiram, tukutane katika kipindi kijacho katika hadithi nyingine katika Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Namwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.